Kutokana.
Sawa sawa.
Haka kuti hano ni manania hano mizimu yose yajikonda kasirika. Eh? Mwana leo wakonda mshinda kumsola aluma gudu mwene. Magu mwene. Iyo nkani yako idu mwenecho. Onalete mwana mzelu ile nyachiputuka mambo gakuwa maswana. Onacheleta gakudolola. Eh? Mwana ng'onde yuli ya ng'onde kono soko singumuelewa. Ayo mwana singumuelewa na chibite.
Mama, kwa kweli kipindi kile tulikuwa tunakuonea sana, sababu kwanza mtoto alikuwa ni mdogo sana. Naomba tusamehe sana mamangu, samehe sana. Kile kipindi tulikuwa tunakuonea kweli, kwa sababu mtoto alikuwa ni mdogo, lakini kwa sasa hivi ameshakuwa, anajiweza kwa kila kitu. Anaweza kufua, anaweza kudeki, anaweza kuosha vyombo na hata kupika pia. Na katika kipindi hiki ambacho baba yake kafungwa, ningeomba unisaidie kukaa naye, kwa sababu mimi hiki kipindi ndo wakati ninasafiri sana kwa sababu ya biashara zangu. Mpaka kesi ya baba yake ije ijulikane kwamba ana hatia au hana hatia itachukua miaka mingi. Naomba nisaidie mamangu.
Umemuelewa?
Ah, mimi sio mama, wewe ndo mama. Wewe ongea naye bwana.
Awe si mjomba.
Yeye kaja kwa mama leo.
Sasa sikiza nikwambie mwanangu.
Naam.
Huyu ni mzigo wenu. Mimi siwezi kuishi nao.
Mama Sesi, nimekuita huku na ishu kubwa sana ya hela.
Ishu ya hela?
Ya, tena hela ndefu sana.
Ishu gani?
Ila kinachotakiwa uwe msiri.
Hela yote ya nini?
Wewe chukua kwanza. Ficha.
Mbona sikuelewi?
Nisikilize. Yule mtoto wa Kobelo ni dili.
Mtoto wa Kobelo dili.
Nisikilize kwa makini Mama Sesi. Yule mtoto wa Kobelo ni dili. Hivyo basi wewe si bibi yake? Kinachotakiwa umchukue yule, umpe, tumpeleke sehemu. Kuna mwanasiasa mmoja hivi ana pesa sana, wanataka wafanye kafara.
Wewe. Mimi naogopa. Hiyo siwezi. Hivyo unafikiria kiurahisi rahisi tu mambo kama hayo jamani? Utu uzima huu jamani.
Ushaanza kuniangusha sasa Mama Sesi. Hivi ushawahi kuona kaburi la Rubino?
Hapo hapana.
Sasa basi, wale huwa hawafi, wanapotea tu. Hivyo basi utasema alikuja kunitembelea na aliaga anarudi nyumbani. Kwa hiyo hapo atajua muda wake wa kupotea umefika. Na hiyo sio kesi Mama Sesi. Ikija pale ofisini mimi naimaliza hiyo issue.
Baba, pamoja na hayo ni issue nzuri, mipango mizuri, lakini ni kweli wanasema kuwa makaburi hayaonekani. Kweli inalozungumzwa.
Mama Sesi, naomba uniamini. Hilo swala halina tatizo.
Wewe unasema likija ofisini kwako?
Nalimaliza hilo swala. Mimi si ndo mtendaji wa pale, ndo kila kitu. Kwa hiyo halina tatizo.
We baba we.
Naomba niamini. Niamini mimi.
Nimekuelewa kwa.
Nakutegemea.
Haya bwana, wacha niende zangu.